Kwa majina anaitwa Dr. Anthony Gyunda, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila. Leo katika Afya Tips nitaelezea mambo makuu mawili. Kwanza nitaelezea sababu zinazopelekea figo kuathirika, lakini vile vile nitaelezea mambo au njia za kuweza kuzuia matatizo ya figo. Nianze na sababu zinazopelekea matatizo ya figo. Matatizo mengi ya figo, ugonjwa wa figo husababishwa namba moja na kuwepo kwa magonjwa sugu kama magonjwa ya kisukari na shinikizo la juu la damu hupelekea kuathiri figo. Lakini kuna mambo mengine ambayo pia yanaathiri figo ni kama matumizi holela ya dawa za kutuliza maumivu, hasa dawa zile ambazo tunaziita kwa kitaalamu non-steroid anti-inflammatory drugs, huwa zinasababisha athari kwenye figo. Lakini vile vile tatizo la matumizi ya tumbaku. Tumbaku ni tatizo, ile mazalia ya hiyo tumbaku unayotumia kuna nicotine, ile inaenda kusababisha athari mbalimbali katika mwili pamoja na matatizo ya figo. Lakini vile vile unywaji wa kupindukia wa vilevi. Kumbuka, kila unachokunywa, kila unachokula, mwisho wa siku kinapita kwenye figo. Kwa hiyo angalia vizuri unywaji wako, kunywa kistaarabu, kunywa kwa kiasi. Lakini vile vile matatizo mengine ambayo yanaweza yakaathiri figo ni pamoja na uzito mkubwa. Uzito mkubwa shida yake ni kwamba unakuwa ndio riski kubwa ya kuweza kupelekea mtu kupata matatizo ya magonjwa sugu ya kisukari, ya shinikizo la juu la damu. Na uzito mkubwa unaletekezwa na tabia. Moja, tabia ya ulaji. Ulaji usiofaa kiafya. Yaani mtu anakula chakula hizi tunaita junk foods, vyakula vya kwenda kuokota na kubeba, wanasema takeaways. Vyakula ambavyo vinapikwa kwa kulowekwa kwenye mafuta mengi, kama chipsi, mabaga haya, masandwichi, vyote vile hivyo ni vyakula ambavyo vinakuwa na mafuta mengi. Mwisho wa siku vitakupelekea kuwa na uzito mkubwa na mwisho wa siku utapata magonjwa sugu. Sasa ni namna gani ya kulinda figo? Namna ya kulinda figo isipatwe na matatizo ni namna vile vile ya kuzuia mambo yale yote ambayo nimeyataja pale juu. Kwanza, mtu kama imetokea basi unaona uzito wako unazidi kuongezeka, ili usipate magonjwa sugu yale niliyataja ya kisukari na presha, zingatia yafuatayo. Moja, fanya mazoezi angalau mara 3 kwa wiki, nusu saa kila unapofanya, ili iweze kukusaidia kupunguza uzito. Lakini vile vile pima afya yako mara kwa mara. Pima afya, kuangalia utendaji wake wa figo zako na utendaji wa viungo vingine vyote vya mwili, maini na kadhalika, na moyo, ili kuweza kuepusha matatizo yatokanayo na uzito mkubwa. Lakini vile vile iwapo inatokea basi mtu amepatwa na shida, zingatia kuhudhuria kliniki kwa wakati na mara kwa mara, ili tatizo liweze kutibiwa vizuri, lisiweze kuendelea kwenda kwenye hali hatarishi. Kwa hiyo kama ni tatizo la figo, tatizo la kisukari au tatizo la pressure ya juu, ni vizuri ikapata tiba iliyo sahihi. Lakini tuepuke matumizi ya dawa za kutuliza maumivu kiholela isivyoandikwa na daktari. Zile dawa ni sumu, mwisho wa siku zinaathiri figo. Lakini epuka matumizi ya tumbaku, yaani usiguse kama hujawahi kugusa, uache kama unatumia tumbaku. Kwa hapa sisi Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila kuna kliniki ya figo ambayo ipo siku za Jumatatu, Jumatano na Alhamisi. Ukifika utahudumiwa vizuri kliniki. Tunaanza kliniki saa 2 Mpaka tunamaliza kliniki saa 9:30. Utahudhuria kliniki, unapatiwa vipimo kuweza kuangalia afya yako ilivyo vizuri na kuweza kupata ushauri kulingana na matokeo ya vipimo. Lakini hata hivyo tunatoa pia huduma zingine kama unavyoona hapa, tunatoa huduma za uchujaji damu kwa wagonjwa ambao figo zao zimeathirika, kwa tunatoa huduma ya uchujaji damu, hemodialysis tunaita. Lakini pia hapa Mloganzila tunafanya huduma ya kibingwa zaidi ya upandikizaji figo kwa wagonjwa ambao figo zao zimeshindwa kufanya kazi na wamekidhi vigezo vya kuweza kupandikizwa, basi tunawapandikiza.